70 kanisa la Mungu kaingia nchini Kenya. Mtumishi Shumeka aliposafiri kutoka Yerusalemu, akawabatiza walioamini na kuweka wakfu wazee 16 wawe wakilitunza kanisa la Mungu na kueneza Injili. Ilikuwa ni mwaka wa 70 kanisa la Mungu kaingia nchini Kenya. Mtumishi Shumeka aliposafiri kutoka Yerusalemu, akawabatiza walioamini na kuweka wakfu wazee 16 wawe wakilitunza kanisa la Mungu na kueneza Injili. Neno likatimia, Injili itatoka Yerusalemu na itafika dunia yote kwa watu wa kabila zote. Neno likatimia, Injili itatoka Yerusalemu na itafika dunia yote kwa watu wa kabila zote. Injili ya Yashua ikaenea kwa roho na kwa bidii ya watakatifu. Maelfu ya watu wakaiamini na kumkiri Masihi. Ujumbe huo bado wasikika, tokeni, tokeni mji wa Babeli, tubuni muachane na dhambi zenu, ufalme wa karibia. Injili ya Yashua ikaenea kwa roho na kwa bidii ya watakatifu. Maelfu ya watu wakaiamini na kumkiri Masihi. Ujumbe huo bado wasikika, tokeni, tokeni mji wa Babeli, tubuni muachane na dhambi zenu, ufalme wa karibia. Sasa makusanyiko yamekuwa mengi hapa nchini Kenya, na sote tunahubiri jina la Yeshua laokoa. Sasa makusanyiko yamekuwa mengi hapa nchini Kenya, na sote tunahubiri jina la Yeshua laokoa. Baba Elohim, tunakusifu kwa miaka 50 ambayo imepita, tunakuinua na tunakuhimidi kwa kazi uliyotenda. Miaka ijayo uwe upande wetu, na Roho wako awe kiongozi wetu, kwa upendo mwingi tuweze kuhubiri, watu wakujue wewe. Baba Elohim, tunakusifu kwa miaka 50 ambayo imepita, tunakuinua na tunakuhimidi kwa kazi uliyotenda. Miaka ijayo uwe upande wetu, na Roho wako awe kiongozi wetu, kwa upendo mwingi tuweze kuhubiri, watu wakujue wewe. Kwa miaka 50 hatuna lolote la kujisifia, kwa mioyo tunakushukuru, enda nasi Baba yetu. Kwa miaka 50 hatuna lolote la kujisifia, kwa mioyo tunakushukuru, enda nasi Baba yetu.
Kwa miaka 50 hatuna lolote la kujisifia, kwa mioyo tunakushukuru, enda nasi Baba yetu. Kwa miaka 50 hatuna lolote la kujisifia, kwa mioyo tunakushukuru.